Wow. Nimefurahi tena kuwaona mkiwa na furaha namna hii. Ile ya jioni jana haikuwa session, ilikuwa ni kionjo tu. Kwa leo ndo tunapiga session yenyewe. Jana tulizungumza kidogo juu ya toba. Tulizungumza kidogo juu ya toba. Na tumeona ya kwamba huwezi kufanya toba bila mahubiri. Kwa toba sio kitu kinachofanyika chumbani. Toba ni kitu kinachofanyika kwenye makusanyiko. Unapohubiriwa jambo, alafu fikra zako zikarespond, ukasema wow, kumbe ndio hivi. Kuanzia leo nimekubali kuamini hivi. Hiyo ni toba, si ndio? Hiyo ni toba. Kwa primary purpose ya toba ni kubadilisha fikra za mtu. Hatukatai ya kwamba toba inaleta badiliko la mwenendo, lakini haianzi na mwenendo. Inaanza na nini? Badiliko la fikra. Kwa mtu aliyetubu ni mtu ambaye amehubiriwa jambo. Nikasema huwezi kutoka ukaenda mtaani ukasema tubuni, tubuni, na buni nini? Hamna kitu cha kubuni hapo. Kwa tumeona kwenye sehemu zote ambazo tubuni imetumika ni baada ya mahubiri, sio mwanzo wa mahubiri. Ni kama vile watu wamesikiza mahubiri wakasema tufanye nini. Na neno tubuni ni Kiswahili tu kinatesa, lakini kiukweli maana rahisi ya tubuni ni kugeuka, sio kuomba. Okay, naomba leo tupitie version kadhaa za Kiswahili. Nafikiri YouVersion yako iko karibu. Au mtu mwenye YouVersion hapo. Alafu mpe mic. Sasa tuangalie angalau basi. Sasa shida ni kwamba Wakristo wengi wanajua Biblia pekee ni Standard Union Version. Lakini zipo nyingi. Sio za Kiingereza tu. Ziko nyingi. Na hii sio iliyo endorsed. Zote ziko endorsed. Kizungu anakubali kwamba ziko nyingi, ila Kiswahili tuko na superstition. Sijui itakuwa haiko sawa. Kwa wengine wakisema mimi sipendi hiki Kiswahili. Sasa shida yako. Mbona Kiingereza mnasoma Amplified? Mkimaliza Amplified mnaenda King James. Kwa King James unaenda NIV, New International Version. Ukimaliza unaenda The Message Bible. Wengine mnasoma na hivi Easy English Bible, eh? Good News Bible, Good News Translation, The Living Translation, New, eh? Hizo hizo hizo, eh? Wesleyan Translation. Ziko nyingi, eh? Na kuna Amplified, kuna New Amplified. King James, kuna New King James. Okay. Unajua hata hii ya Kiswahili kuna toleo jipya. Hii ni Standard Union Version, lakini kuna Revised Standard Union Version. Kwa nini wame revise? Kwa sababu wanataka ku catch up uelewa wetu. Hana nia mbaya. Kuna mistari wanataka kutoa. Kila kitu unaanza tu unaharibiwa. Ukipewa maji hajaweka sumu. Superstition. Wana nzuri kabisa kutupa version mbalimbali. Nataka tusome ile Luka 24 mstari wa 47 kwenye TKU na Biblia ya Habari Njema. Kwa neno toba zamani ilikuwa inaeleweka. Kama ambavyo jana nimeonyesha neno study to show thyself approved of God. Ile study kwa Kiingereza cha zamani ilikuwa ni kuchangamka, kujitahidi, kubidiisha, inaitwa you are studious. In fact kuna baadhi ya lugha za Kiingereza bado zinatumia neno studious kumaanisha anayejituma, sio anayesoma.
Kwa mfano kwenye wanyama, kwenye wadudu, wale wachapakazi wanaitwa wako very studious. Kwenye jamii gani ya wadudu ambao wanafanyaga kazi kwa nguvu? Nyuki. Wale nyuki wanaenda kukusanya, inaitwaje, poleni. Wanaenda kukusanya poleni. Wanaenda kukusanya poleni. Sasa sijui tutafanyaje. Apokee basi. Tunaweza kukusanya poleni kwenye wanaokusanya poleni, yaani poleni. Yaani poleni sio, so sorry. Poleni ni pollen Kiingereza basi. Zamani mtu mmoja alisema, jamani ameenda kuchukua tufe, ameenda kuchukua tufe. Akamwambia nani? Ninyi ndio mfe. Kumbe tufe na yenyewe sio kitenzi tu, ni nomino pia. Tufe wafe wakina nani wao? Kwa wakienda kuchukua poleni, wale wanakuwa wamechangamka. Kwa hiyo anaonekana anaitwa studious. Kwa kusoma neno study kama sio Kigiriki unaweza ukajua ni kusoma. Kwa ndio maana tunaenda kucheki tukaona ni spodazo ambaye ni to be diligent, kuwa na bidii. Kwa kadri muda unavyozidi Kiswahili kinakuwa. Mimi najua zamani toba ilikuwa ni kubadilika. Lakini hapo katikati toba imeonekana maombi. Hapo katikati kuna kitu kimeingia. Kuna mambo yanaingiaga. Kuna mambo na unajua kama kwa mfano mimi nikiwa mtu maarufu nikafundisha kitu, shida ya Wakristo huwa hawapiti kwenye Biblia. Wakisikia tu Apostle Shemeji amesema kutubu ni kuweka miguu hivi. Jamani tubuni. Ndio maana nakwambia uwe na Biblia yako na uhakikishe, si ndio? Inakusaidia. Sema unajua wewe, mtu mmoja aliniambia, kwa hiyo unapingana na, akanitajia mtu mmoja maarufu, sema jamani umesemaje? Okay, haya ndio yasema yako huko. Ila mimi sipingani, mimi nakuonyesha Biblia. Au nyewe mnaonaje? Au nyewe mnaona nasoma Shemeji 1 mstari wa kwanza. So there is no war here. There is doctrine. Kwa nacho? Kwa nacho? Ngoja nikuonyeshe kitu Musa aliandika. Kwa anachokisema. Kwa mwisho wa siku you check on what is said. Kipi ambacho kimesemwa? Haleluya. Unapima kwa nini? Kwa anachokisema. Kwa hata nikija hapa nikatema cheche, ukaona kwa zile cheche atakuwa mtumishi wa Mungu, umeshakosea hapo. Na wajua wengi tunadanganywaga pale. Tunafanya nini? Tudanganywa pale. Ukishaona tu muujiza, sema sitaki kujua dini yako, sitaki kujua unaamini mimi, nachojua ni kwamba wewe ni nani? Wewe utakuwa mtumishi wa Bwana tu. Eti kwa nini? Kwa sababu alinekea mkono hapa nikasikia shoti hapa. Basi atakuwa ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kumbukumbu la Torati nafikiri ni mstari wa mlango wa 13. Kabla tujaenda huko naomba tusome ile nani, tutarudi huko. Tusome Kumbukumbu la Torati mlango wa 13 kuanzia mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati mlango wa 13 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba tusome wote.
Leo nataka tusome wote kidogo. 1 2 3 twende. Ehe. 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 Ehe.
Sauti yake.
Ehe.
Nami mtumikieni na kushikamana naye.
Ehe.
Na yule nabii na yule mwitaji wa ndoto.
Ehe. Ehe.
Kwa amesema aliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri
Ehe. Ehe. Ehe.
ya utumwa, apate yule mtu kupotoka katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee, ndivyo atakavyouondoa uovu kutoka katikati yako.
Ehe. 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 Hebu tulia kwanza. Amesema kwanza huyu nabii amekuja akagonga ishara, si ndio? Alafu akasema wow, au akaja akaota ndoto, alafu hiyo ndoto ikatokea, wow. Sasa akimaliza, sikilizeni atakachosema juu ya Mungu wenu. Akisema tofauti, lugha ya Musa aliyotumia hapa ni kwamba mpigeni mawe. That's the language of Moses. Kwako wewe hutaki kupigwa mawe. Paulo anasema mtu yeyote akija na fundisho tofauti na yale mliopokea, mkataeni. Sawa? Kwa maagizo kwenye Agano Jipya sio kumuua, ni kufanya nini? Ni kumkataa. Ni kumnyima sikio. Kwa akimaliza kufanya miujiza, mwambie mtumishi wa Mungu maliza. Akishamaliza, sikiliza anavyoelezea neno la Mungu. Yohana anasema kwenye waraka wa Yohana anasema ikiwa hayaleti mafundisho yaletayo madaraka ya Mungu, mtu huyo msikubali hata kula naye. Na unajua ni mtumishi. Maana kama akija kuhubiri JFG akimaliza, hatakiwi hata kwenda hotelini, unampakia mizigo aende kwao. Umesikia? Kwa kanuni ni kwamba miracles are not the message. Eh? Miujiza sio nini? Sio ujumbe. Miujiza inatakiwa ipoint kwenye ujumbe. Lakini ikipoint kwenye kitu kingine na ujumbe unaofunua Mungu yule mtenda miujiza, unajua huyu ni yule wa kukataliwa. Kwa hiyo ondoa uovu katikati yako. Haleluya. Ondoa uovu katikati yako. Mwambie no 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 no. No no no. Mkataeni. Kwenye Kiingereza Paulo ameandika mark and avoid. Nafikiri ni Marko ni Warumi 10 na ni 14 17 eh? Mark and avoid. Warumi 14 17. No. 16 17. Warumi 16 17. Yes, 16 17, sorry. 14. Angalia hivi, ndugu zangu na wasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho. Kinyume cha nini? Mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Kiswahili kimeremba, mkajiepushe nao. Kiingereza anasema hivi, now I beseech you brethren, mark them. Do what?
Mark them which cause division and offenses contrary to the doctrine which you have learned, and avoid them. Avoid them. Avoid them. Yaani mahubiri ya lisali moja kwenye TV, mtu ameanza kuhubiri pumba. Halafu tuvumilie tu tusikize mpaka atakapomaliza. Mimi mpaka atakapomaliza. Kwani sina za kufanya cha maana? Sinichukue simu niwapigie watu wengi ambao hawajaokoka waokoke. Una mark and avoid. Hata sikio usimpe. Shh. Eh? Hiyo ndio maagizo ya Biblia. Yako mengi actually. Yohana anasemaje? Ni Yohana ngapi? Leo mtanikumbusha hiyo mistari sasa. Yohana anaandikaje kwenye waraka wake? Haleluya. Ngoja tusome na hizi, nafikiri tu close hii hapa, nafikiri itatusaidia. Waraka wa pili wa Yohana mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 10. Waraka wa pili wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 10, ndio hivyo. Second anasemaje? Tena huu ni waraka mfupi, una sura ngapi? Una mistari mingapi? Mistari 13. Leo kwenye mistari hiyo 13 hakuacha kuonya. Angalia anachosema. Tuanze na nini? Tuanze 9, si ndio eh? Kila apitaye cheo. Waraka wa pili wa Yohana 1:9. Hem, tusome wote.
Yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia.
Ngoja, amesema hana Mungu. Kwa kipimo cha kujua mtu ana Mungu ni nini? Sio miujiza. Ni mafundisho. Okay, ngoja niwaambie kitu. Siri, niwape siri. Hivi unajua wanaofanya miujiza sio Wakristo tu peke yake? Au mnafikiri miujiza ni special for Christians? Eh? Unajua Wabudha wanafanya miujiza? Waislamu unafikiri wafanya miujiza? Eh? Na wapagani? What special is Christianity? Fundisho. Si ndio eh? Kwa fundisho ndo kipimo. Angalia anavyosema. Kila apitaye cheo wala asidumu. Sema asidumu. Maana yake kuna kudumu, si ndio? Unajua kwa nini kuna kudumu? Mtu anaweza akahubiri leo kweli, kesho akaanza kupindisha. Unakuwa attracted, so, wow. Wokovu ni kwa imani, lakini angalia kesho kutwa hiyo. Ni kwa imani lakini sio kirahisi rahisi tu. Ishakuwa tena sio kwa imani. Unajua ndio shida iliyokuwa kwa Galatia. Si ndio eh? Waliwapokea watu ambao walikuja kuchanganya vitu. Kwenye Matendo ya Mitume 15 unaona kikao kilichofanyika pale. Paulo alishindana na watu ambao walienda akawaambia watu waliokuwa yani wamekuja JFG, tumehubiriwa, umeamini haki kwa imani. Alafu mtu anasema haitoshi. Msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka kweli kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni haki kwa imani, sasa hivi imeongezewa imani jumlisha tohara. Haleluya. Chochote kinacho, unajua, ngoja nikwambie, uongo ni nini?
Deception, hila ni nini? Pale ambapo unaongeza kwenye kweli, eh? Unaongeza kwenye kweli au unapunguza kwenye kweli au una twist kweli. Uongo ni nini? Kuongeza kwenye kweli, kupunguza kwenye kweli au kutwist maelezo juu ya kweli. Uongo ndo huo. Kwa Paulo anasema, Yohana naye anasema kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana nani? Hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo ana Baba na Mwana pia. Mtu akija kwenu, mwana mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu. Jamani, msimkaribishe wala msimpe salamu. Angalia, maana yeye ampae salamu azishiriki kazi zake mbovu. Kombe break. Kwenye mitandao ya kijamii ndio watu wanasafa sana. You know, mimi najua Facebook walikuwa na nia nzuri kuweka delete, unfollow, unlike, unfriend, block, undo amna. Unblock. Hivi kisha unblock mtu uta unblock tena. Juzi nilikuta jamaa mmoja alikuwa ananisumbuaga kwenye mitandao ya kijamii. Kani unfriend, akasema wow. Huyo amenimark na kuni avoid. Unatumia haki yako ya kidemokrasia. Unblock, unfriend, block, unfollow. Unajitahidi tu kuangalia, hii sio kweli. Kesho tena hii sio kweli. Unapambana nini? Fanya, tumia hizo nani ambazo Mark Zuckerberg ameziweka. Hallelujah. Hallelujah. Avoid. Avoid. Yaani mimi kuna vitu nikiona mtu anafundisha, mtu anasema, unajua kuna vitu vizuri vizuri tu atakuwa anavisema. Kwa hiyo unaenda kutafuta mkate jalalani. Kwa sababu unajua wakati mwingine kwenye jalala kuna mikate mizuri. Kazi ya duka ni nini sasa? Kwa nini usiende dukani kula mikate? Kununua mikate. Apostle, mimi namsikiliza lakini nachagua chagua vile vitu vizuri. Unafanya nini? Wachagua chagua vile. Mtu anamtukana Mungu, anafundisha kinyume na kazi ya ukombozi, alafu unamsikiliza unachagua vitu vizuri vizuri. Unajua ukimkuta mtu anafurahia uwepo wa chumba ambacho kuna mtu anavuta sigara, huyo ni mvuta sigara, lakini sio indirect. Ni mvuta sigara by default. Au mnaonaje? Yaani hapo. Acha na wewe bwana. Unakula tu. Wewe ni mvuta sigara aliyejificha. Mtu ambaye hapendi sigara anafungua mlango, anafanya nini? Aenda nje. Kwa miujiza sio ujumbe. Kwa miujiza inatakiwa ikupeleke kwenye ujumbe. Lakini pale ambapo nabii amefanya ishara, amesema jambo likatokea, akimaliza sasa aliniambia, anitajia namba yangu ya simu. Mama, namba yako ya simu ni 07. Hapo nimekosea mama. Niambie, unanifahamu? Unaanza kupangwa. Unanifahamu? Hapana. Shaikuonana? Hapana. Shaikupana? Hapana. Hapana. Okay. Alafu najua namba ya simu 07.
Akimaliza unakaa kwenye kiti. Tumeshatajua namba eh? Akutajie na namba ya Yesu. Mahubiri. Hapa akimaliza anasema mimi ndo nabii niliyeletwa na Bwana. Haleluya. Usipotoa zaka huwezi kuingia mbinguni. Hata mtumishi mmoja alipiga maono mpaka watu wakawa wanalia. Nikasema ngoja nisikize anataka kusema nini. Akasema alienda mbinguni akakuta nyumba zinajengwa. Sasa huyu hakwenda mbinguni, alienda mbuguni. Akasema wale ambao wanatoa zaka kamili kwa uaminifu nyumba zao zimefika paa. Wale ambao ni wahuni wanatoa mara moja wanasahau, nyingine ziko lenta. Wale ambao hawajatoa kabisa, Yesu ameshindwa kujenga. Kwa hiyo Yesu kaishiwa simenti, maana hamjaweka nini? Hamjaweka hela. Wengine hata viwanja vyao havijanunuliwa bado. Ni nani hicho inaitwa nini? Ni mtu ametoka na maono. Lakini hayo maono ni ya kujikinai. Anasema nimeona kwenye unyakuo watu wanaachwa, na mimi pia nimeachwa. Can you imagine? Mimi pia nimeachwa jamani. Mbinguni. Alienda mbinguni akakuta mtu, akauliza, akaonyeshwa mbinguni, akauliza askofu wangu yuko wapi? Akaambia huyu hajaji. Akauliza kwa nini? Kwa sababu kabla hajafa alikasirika ibadani. Alipokasirika wakati huo huo taji yake ikaondolewa. Kwa hajaja huko. Nikalia sana kwa sababu ya askofu yangu hakuwepo. Unajua wakati mwingine unaangalia mambo ya kizembe. Yesu alikufa siku tatu, alipofufuka akapiga injili. Mtu amezimia nusu saa, akija anasema mambo yote. Ndugu yangu, zimia tena. Nusu saa tu mtu amezimia. Au mtu kana kala ugali anacheua huku nani gesi limembana. Akasikia anakosa mbingu, mlango hautoshi. Kumbe gesi ndo limembana. Haleluya. Wakati mwingine nashangaa, na ngoja niseme, nashangaa sana kwa Wakristo. Mtu hajui fundisho la Kristo. Anakuja anapewa redio ya Kikristo au nafasi kanisani aelezee mambo aliyokutana nayo kuzimu. Nilikuwa kuzimu, kule kuzimu mnapoomba mnatuma moto. Kuanzia siku hiyo Wakristo wakabadilisha syllabus. Sio kwa kutumia neno la Mungu. Syllabus ya maombi ikabadilisha kulingana na alichosema mtu kutoka kuzimu. Tukadanganywaga enzi hizo. Nataka tu niwape experience ujue uongo unavyoweza kuenenda na masuala ya maono. Tukaambiwa kule kuzimu kuna kiwanda. So, cha kwanza unasema kuzimu ni kitu cha kiroho, alafu kuna kiwanda cha kutengeneza vitu vya kimwili. Akili yangu inagoma. A spiritual world where physical things are made. So, unajua hizi perfume ni mchanganyiko wa damu za watoto wachanga. Alafu ikisomwa imeandikwa made in China. Unajua wakati mwingine eti ndio kuzimu kwenyewe. Unajua wakati mwingine exposure inasaidia vitu vingi tu. Umeona eh? Unachukua tu hiyo nani, unaenda kununua bidhaa zako China, unaenda kutafuta hicho kiwanda kilipo. Unakuta kumbe iko Guangzhou. Unaenda unafuatilia procedure ya kutengeneza, ya unachukua mfuko mzima, nani, package nzima, unakuja nayo Bongo. Hii imetengenezwa kuzimu, unajua the power of exposure. Lakini mtu tu ukaja, yani hizo tunatengeneza sisi kuzimu. Hivi yuko wapi huyo jamaa?
Mtu mwingine alitudanganya kabisa. Tudanganya tukiwa watoto jamani. Tulikuwa tunaishi na hofu kila siku. Unaona haya mabasi, utajua na majina. Hayo hayatumii mafuta. Yanatumia damu za watu. Unashangaa ukipanda jamaa anaingia sheli. Sasa kama damu yangu haikutosha mpaka mnaingia sheli watumishi jamani, damu hazikutosha. Kwa hiyo ukiingia najitakasa. Ili damu yako isifanye nini? Isichukuliwe. Kwa nini? Kwa sababu basi ya kampuni fulani wanatumia nini? Juzi nilikuwa namwangalia mke wangu amevaa viatu vya Nike, nikasema ungekuwa enzi zile. Hiyo Nike hiyo, hey, Freemasonga. Lakini katinga mzee. Yeah! Nike, Nike, Nike. Nasema ungeongezea na Adidas, uenda kuzima mapema sana. Watu wako busy, unaona ile kinywaji cha Monster. Ile ni 666. Hii inatutosha ndugu zangu, eh? Hii inafanya nini? Hii inafanya nini? Yaani mtu akianza kuongea mwambie, hey, open the Bible. Don't open your nonsense. Open the Bible. Kwa nini? Ukristo ni matokeo ya hiki. Hiki kikiondolewa kanisani, hilo sio kanisa. Ndio maana nashangaa sana kwenye kanisa, muda unaopewa hiki dakika 15, matangazo dakika 45. Ukiondoa matangazo bado hilo ni kanisa, si ndio? Kama Biblia ipo, si ndio? Ukiondoa nyimbo bado hilo ni kanisa, kama Biblia ipo, si ndio? Ukiondoa vikundi vya kwaya bado hilo ni kanisa, kama Biblia ipo. Nikienda nikahubiri tu na tukafanya maombi tu, hilo ni kanisa. Kwa kanisa linahitaji muda wa kutosha kufanya nini? Ndio maana kwenye kambi hii hatuna mambo mengi, ni neno, maombi. Hatuna michezo. Ukitaka mchezo, nunua mpira, tukimaliza session kacheze, hamna mtu aliyekunyima. Cha muhimu uwahi hapa. Hatuna stage show, hakuna entertainment. Umewahi kuona kwenye kanisa la kwanza comedians walialikwa, wachekeshaji. Petro akasema nimechoka kuhubiri, naomba MC mchekeshaji. Haleluya, haleluya, Yesu ni. Alafu anaanza kutukana tukana. Hamna kitu kama hicho. Haleluya. Hakuna kitu kama hicho. Mitume walisema tu kwenye Matendo ya Mitume 6, tutabaki katika nini? Fundisho na kuomba. Kuomba na kulihudumia neno. Mama ngapi? Mama ngapi? Hizi kambi za siku 3 hazitutoshi kuomba na kulihudumia neno. Tuna mpango wa kuwa na siku 40. Kwenye hizo siku 40 hamna game and sports. Kuna nini? Doctrine, doctrine, prayer, prayer, singing, Holy Ghost, furaha katika roho, kuruka, mambo hayo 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 kwa muda wa siku 40. Yesu akamwambia wanafunzi wake, njooni na mipira na vifaa vya michezo, tutakuwa na maombi, tutakuwa na mkutano wa siku 40. Yesu. Nataka imagine Yesu anasema, Petro njoo na bao. Petro njoo na bao. Yohana njoo na draft. Andrea njoo na karata. Nani? Yakobo njoo na neti ya volleyball. Filipo njoo na nani? Na tennis. Magdalena njoo na kamba.
Hayo mambo yanapatikana kila siku raiani. So if you want them, set enough time, not here. Hii hapa ni shule na maombi tu. Hallelujah. Now we are determined. Tutafika sehemu tunaongeza siku 7. Tukishapata eneo letu tutafanya siku 40. Sababu gharama zitakuwa chini. Na maombi yetu ni kwamba tuwe na eneo letu mapema iwezekanavyo. Hallelujah. Kwa haya mamilioni tunayotumia kwenye kulala tutaanza kutumia huko muda si mrefu. Mungu sio Athumani, sio Joni, wala sio Defao, wala Mungu hali ugali. We are going to have it very soon. Actually, we have it because we pray. Hallelujah. Kwa tutakuwa na sehemu ambapo tunaweza tukasema, jamani, wangapi mwezi wa 3 wataomba likizo makazini ya siku 30? Watu wanaomba likizo siku 30, tunahakikisha tumenunua vyakula vya kutosha kwa ajili ya kufungulia jioni. Si ni sawa? Halafu tuna hizi siku hizo 30, imagine mambo haya kwa siku 30 uyagonge. Fire. Fire, fire, fire. Siku 30. Hayo siku 40. Unashangaa watu wenye hofu kama wakina Petro wanatoka wamekaa namna hiyo, nasemaje? Wewe! Sema ni mimi huko hapa. Sitaki kusikia kitaja hilo jina. Hata mkitaka kuniua fresh tu. Lakini hilo jina siwezi kuliacha. Lakini yule, wewe unafahamiana yule jamaa? Mimi simjui. Na wewe hata unavyotembea kama achana na mimi. Alipotoka kwenye siku 40 akasema ngoma inogile. Akapigwa sana. Woo! Kibongo bongo ukipigwa ukacheka unaonekana crazy. Umetoka kupigwa 70 Kimasai pale au 60 Kimeru. Halafu naona vipi? Mbona kama umetoka kupigwa sana? Mambo ya kawaida tu haya. Jamani, Petro, Paulo, nani, Yakobo, njoni. Wakapiga tena ndimi, alafu akarudi mtaani tena. Mtaa ambao mlipigwa. Haleluya. Watu wengine wana hofu kwa sababu hawajaspend muda wa kutosha kujaa roho. Kwa hiyo wanaogopa kusimama kwenye daladala kumshuhudia mtu. Pastor Salome alikuwa ananiambia siku moja asimama kwenye daladala kumshuhudia kuhubiri. Nani dereva akasikia, akapunguza sauti. Jamani msikizeni mtumishi hapa anahubiri. Akapiga! Alipiga akasema, akamaliza, nikajua imeeleweka, akasikia mtu mmoja ananyoka tu. Mama huyo. Angalie, tuangalieni jamani, hizi ni siku za mwisho. Do you know what? Kesho napiga tena. Kesho kutwa napiga tena. Sababu dawa ya kweli ni kuisema. Yenyewe itafungua milango tu, itaeleweka. Haleluya. Dawa ni kuisema. Nafikiri yake kama ningeacha kuisema. Watu walioniita Freemason sasa hivi nao wanaitwa Freemason kama mimi. Ina maana nilipoendelea kusema walikuwa wanakuja, lakini kuna kitu wanakisema, wanaenda kwenye status anasoma. Ana screenshot, anaenda anasoma. Ngoja nihakikishe kwenye Biblia yangu. Anasema, lakini mbona huu mstari uko sawa? Kesho anaenda kucheki. Kasemaje? Toba sio maombi. Ngoja akasema kwani anatumia nini? Concordance. Na mimi natafuta concordance. Kwani Kigiriki? Ngoja akamsikiza mtu mwingine. Maana ya toba akakuta hii kuokoka ni nini? Huyu anatudanganya. Anasema huyu anatudanganya huku anahakikisha. Zamani nilikuwa na enjoy sana. Yaani unajua kupingwa kumenisaidia sana kuhubiri injili. Kupingwa. Kwa sababu mtu akilikuwa akini bam! Ni kama vile kuna nerves zimeamka huku ndani. Yaani ina nukuu zinakuja. Zinatoka wapi? Yaani naanza kutype fast. Yaani status zinajaa siku hiyo. Mwaka 2019 ukiona nimejaza status, ujue watu walikuja inbox. Yaani kwa sababu dawa ya kweli ni kuisema zaidi. Na ukisoma kwenye Biblia utagundua kweli inaenea ikisemwa, lakini inaenea zaidi sana ikipingwa. Yaani kama kule there is something about pingarism. You pinga it, it fly. So, inatengeneza conviction mpaka kwa wanaopingwa kwamba hiki kitu lazima kitakuwa na nguvu. Why?
Haleluya. Hatuache mwanawani. Hii ngoma imenyanyuka. We are taking over. Mioyo ya watu wengi inavutwa katika kweli. Dunia inabao katika Injili. Haleluya. Haitaogopa cha umaarufu au cha watu gani. Cha muhimu ni kwamba you are doing for the sake ya kufungua watu, na watu wengi wanafunguliwa. Mioyo ya watu inafunguliwa. Watu wanakuwa na Ukristo usio na unafiki. Kama mtu akisema nimeokoka, anajua ameokoka. Haleluya. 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 Mioyo ya watu inafunguliwa. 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 Muda si mrefu Tanzania inaamka kwa nguvu. Watu angalia, watainuka watu ambao tusingetarajia. Unajua kwa nini? Sababu nguvu za Mungu zinafanya kazi zaidi ya mipaka ya JFG. Nguvu za Mungu tunapoomba hizo nguvu za Mungu zinasambaa. Watu wananyanyuka, wananyanyuka. Haleluya. Watu wananyanyuka. Morogoro watu wananyanyuka. Kote watu wananyanyuka. It's no longer possible to put down the gospel. Unajua hiki watu wanasema mafundisho mageni, sio mageni. Ni mambo aliyohubiri wakina Spurgeon. Martin Luther ndio vitu alivyokuwa anavipiga. Hivi hivi. Mtu mmoja aliniambia Martin Luther leo akifufuka anakufa tena. Maana vitu alivyofundisha havifundishwi tena. Anasema every week I teach justification by faith because every week my people forget. Anasema kila wiki nafundisha haki kwa imani. Sababu kila wiki watu wanasahau. Kwa kwake kila Jumapili somo ni nini? Haki kwa imani. Hata kichwa cha somo kutoa sadaka, lazima apige haki kwa imani. Haleluya. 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 Ndicho kinachotokea kwenye kizazi chetu. Back to the basics, the gospel of Christ. Tarudi kwenye nini? Kwenye injili ya Yesu Kristo. Tarudi kule. Tarudi wapi? Kwenye injili ya Yesu Kristo. Kwa nguvu sana. Itafika hatua ukitaka kusema uongo inabidi useme kwa sauti ya chini. Sababu ukisema tu unasikia, oya, unamhubiria nini hapa? Kuna watu watazibwa vinywa kwenye daladala. Ukimaliza kuhubiri ujinga ukikaa, anasimama mwingine ananyosha. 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 Alafu watu wanapima. Sema, sasa kwa nini yule anatudanganya? Akisikia mwenyewe anaanza kuandika notes. Kumbe. Ndio maana kwenye basi akisimama tu mtu akapiga uongo, akimaliza omba mbalishane siti na mtu mkae karibu kidogo. Mwambie ndugu yangu, wewe ni Apollo, lakini uelezwe njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Haleluya. Nia yake ya kuhubiri kwenye basi ni nzuri, lakini anachohubiri ni utopolo. Watu wa Yanga msinipige. Nimezoea kusikia utopolo ni inaeleweka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ndicho ambacho kitatokea. Kwa kuna jeshi Mungu analitengeneza. Na wewe ni mmoja wapo. Haleluya. Wewe ni sehemu ya hilo jeshi ambalo haliwezi kuzuiliwa. You take over. Haleluya. Haleluya. Na njia rahisi, go one on one, two people, three people. Usisubiri tu nataka nialikwe, jialike. Nenda mtaani mwambie mtu. Kazini kwako mwambie mtu. Haleluya. Nimesema haya ili tuendelee. Tufanye nini? Tuendelee. Luka 24 mstari 47. Nataka tusome TKU. Luka 24 mstari 47. Luka 24 mstari 47. Hakikisha jirani yako alale, mtunze ndugu yako. Makwenzi hayaruhusiwi lakini hakikisha alale. Kuna njia nyingi za kuhakikisha ndugu yako analala. Kwanza, jambo la kwanza, hakikisha anaandika notes, eh? Sababu roho ya kutokuandika notes ni roho ya usingizi. Luka 24:47. Kwenye SUV inasemaje?
Some wote kwenye SUV, Standard Union Version. 1 2 3 twende. Hem, tuanze 46 wote. 1 2 3 twende.
Kristo akapata mateso. Siku ya tatu.
Ngoja, mnajua matumizi ya koma na nukta? Mbona wengine mna float? 1 2 3 twende 46.
Naambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba ya dhambi, kwanza tangu Yerusalemu.
Okay. Naomba nisome TKU. Tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Anasema hivi, mliona mambo haya yakitokea, ninyi ni mashahidi. Na maandiko yanasema, tusome kwanza 46. Yesu akawaambia, imeandikwa kuwa Masihi atauawa na atafufuka kutoka wafu siku ya tatu. Tofauti? Hapana. Mliona mambo haya yakitokea, nanyi ni mashahidi, na maandiko yanasema imewapasa mwende na kuhubiri watu kuwa ni lazima wabadilike na kumgeukia Mungu ili awasamehe. Imekaa vizuri? Umeona maombi hapa? Wabadilike na kumgeukia Mungu ili awasamehe. Umeona toba imeondolewa pale? Ameondoa toba, ameweka nini? Wabadilike na kumgeukia Mungu. Okay. Hapo ni shemeji amebadilisha maana ya toba. Kubadilika na kumgeukia Mungu ni kuomba. Kwa toba ni nini? Kubadilisha fikra. Kubadilisha ulipokuwa unatazama. Kubadilisha ulipokuwa unaangalia. Wangapi kwenye kambi hii wametubu? Wangapi kwenye kambi hii wametubu? Ngoja, hamjaelewa. Wangapi kwenye kambi hii wamebadilisha fikra? Wangapi kuna vitu walivyokuwa hawavielewi wamevielewa? Sasa wangapi wametubu? Wangapi kwenye kambi hii kuna vitu walikuwa hawavielewi walipokuja, lakini sasa hivi wamevielewa, wamebadilika namna walivyokuwa wanatazama mambo? Hapo nimesema tu wangapi wametubu. Kwa mimi hapa kazi yangu kubwa ni kuwatubisha. Na hapa nagawa kitubio. Si ndio maana yake? Kama nafanya umgeukie Mungu au uigeukie kazi ya Mungu na kuona kila Mungu ambacho amekifanya kusema wow, kumbe ndo nagawa kitubio. Si rahisi tu namna hiyo eh? Kwa sasa ukiambiwa mbona apostle hakubali toba, waambie anafundisha vizuri toba. He's a wonderful teacher of repentance. Si ndio maana yake? Hey, ni shule nzuri ya toba. JFG sisi tunapenda kufundisha toba na tunatubu. Iko vizuri mpaka hapo. Kwa umeona hiyo lugha eh? Wabadilike, wamgeukie Mungu. Ndio toba. Amereplace ile neno toba na msamaha wa dhambi. Mkahubiri nini? Ya kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya nini? Toba na msamaha wa dhambi. Angalia anaposema inawapasa mwende kuwahubiria watu kuwa lazima wabadilike na kumgeukia Mungu. Kwenye SUV ameandikaje? Toba na msamaha wa dhambi. Hapa wakapanua, wakasemaje? Wamgeukie Mungu, wabadilike kumgeukia Mungu ili awasamehe. Kwa lengo la kumgeukia Mungu ni ili kufanya nini? Kupokea msamaha. Haleluya. Umeona inafanya kazi eh? Yeah. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea. Kwa tunapoambia watu tubuni, dhambi zenu zifutwe, dhambi zenu ziondolewe, maana yake tunawaambia wamgeukie Mungu au wageukie au watazame ile kazi ambayo Yesu amefanya, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, ili wapokee nini? Msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi, kufutiwa dhambi, ile baraka ya Ibrahim. Nakumbuka zile terminology. Yeah. Kama bado tunakumbuka tunaweza kwenda mbele. Kwa ondoleo la dhambi Ni sawa sawa na kufutiwa dhambi, si ndio? Ni sawa sawa na kubarikiwa, ni sawa sawa na kukombolewa. Tutaangalia kidogo juu ya kubarikiwa, ni sawa sawa na wokovu. Wokovu, nataka tutengeneze equation hapa. Ondoleo la dhambi ni sawa sawa na kufutiwa dhambi, si sawa? Ni sawa sawa na kubarikiwa. Kwenye Matendo ya Mitume ngapi ile? 3:26. Tunataka kuangalia ukombozi, tuangalie na wokovu. Petro alihubiri pia sehemu nyingine. Tuangalie sehemu nyingine ambayo Petro alihubiri. Tumeshaona sehemu kadhaa Petro amehubiri akihusisha habari za Yesu kufa, kupata mateso, kufa na kufufuka, kwamba matokeo yake ni nini? Ondoleo la dhambi, si ndio? Ngoja tusome kwa haraka. Matendo ya Mitume, tupite sehemu, tuanze hiyo Luka 24 nimeshaisoma. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2:38. Inasemaje? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la. Okay. Twende 3:19. Petro anahubiri tena. Anamalizia kwa kusema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Dhambi zenu, sawa. Hiyo 3 hiyo mstari wa 26. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu akamtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu. Kwa kuna kuepushwa nini? Nataka uandike equation. Ondoleo la dhambi, ondoleo la kufutiwa dhambi, kubarikiwa au kuepushwa maovu. Umeiona? Twende 4. 4 alihubiri kuanzia mstari wa 11. Actually sio kuanzia mstari huko juu. Mstari wa 8. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari za jambo jema alilofanyiwa mtu dhaifu baada ya yule kilema kutembea, kiwete kutembea, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote ya kuwa jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina lake Yesu. Unajua maana jina lake tena? Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu. That's the gospel, si ndio? Kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali mzima mbele yenu. Huo si muujiza? Haishii kwenye muujiza. Yeye ndiwe jiwe kuu, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi. Waashi ni watu gani hapo? Makuhani, si ndio? Anawaita waashi. Alikuwa amenukuu Zaburi ya mia ngapi? 118 mstari 22. Ndio anasema yeye ndiye jiwe kuu wale wakatiwa na waashi. Na ninyi waashi, nalo limewekwa kwa jiwe kuu la pembeni, mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa Paulo, Petro anamaliza, amemaliza kwenye mstari wa 12. Petro anahubiri hapa, this time hajataja msamaha wa dhambi, si ndio? Ametaja nini? Wokovu. Hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo. Okay. Alitaja wokovu in reference to what? Mateso, kufa na kufufuka Yesu Kristo. Anasema kwa jina hilo kila amwaminie atapata wokovu. Hatuna jina jingine tupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Kwa Paulo anasema, Petro anasema hakuna wokovu katika mwingine isipokuwa katika huyo Yesu. Okay, huku nyuma amesema nini? Ondoleo la dhambi, alafu akasema kufutiwa dhambi, alafu akasema kubarikiwa au kuepushwa na maovu, alafu tena hapa anasema nini? Wokovu. Wewe niulize, kuna uhusiano kati ya wokovu na ondoleo la dhambi? Eh? Okay. Job description ya Yesu kulingana na malaika kwenye maono aliyoona Mariamu kwenye Mathayo 1:21 ni nini? Twende huko. Nataka uone uhusiano uliopo kati ya wokovu na msamaha wa dhambi au ondoleo la dhambi. Mathayo 1:21. Kwa hiyo mama yake Yesu alijua kazi ya Yesu duniani. Sisi tunashindaje kujua?
1:21. Huyu malaika anaongea hapa. Tuanze 20. 1 2 3 twende wote. Ngoja twende.
Tazama.
Tuanze 1 2 3 twende.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Twende taratibu. Atakayeokoa ni kitenzi. Nomino yake ni nini? Umeona? Atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Okay. Kwa wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Okay. Kwa Mkristo ukimwambia umeokoka, ndio. Kuokoka maana yake nini? Nimeacha. Yakianza tu hivyo namwambia stop. Nikufundishe vizuri. Okay. Kama Yesu amekuja kuwaokoa watu wake na dhambi zao, maana yake aliyeokoa ameondolewa kwenye nini? Dhambini, si ndio? Eh? Kwa wokovu hauhusiani na kuhama kanisa. Zamani anasema unasali wapi? Unataja kanisa lililochangamka ambao kidogo wanapiga mapembe zao. Nasali hapa. Sema, wow, karibu mwenzangu, kumbe nao umeokoka kama mimi. Baada ya kugundua kwamba unasali kanisa fulani. He? Hakuulizi swali nyingine. Bwana asifiwe. Na kuhubiri habari za Yesu. Mwenzangu nimeokoka. Hey, nasali hapo. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni kujitahidi kuacha dhambi ili uende mbinguni. Wokovu ni kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Kama wokovu, ukisikia neno wokovu maana yake kuna kuokolewa. Si ndio? Ukisikia kuokolewa maana yake kuna kitu hatari. Okay. Yesu alipokuja duniani, hatari aliyokuja kutuokoa nayo ni nini? Ni madhehebu. Dhambi. Okay. Tumeokoka. Kwa ametuokoa kwenye nini? Kwa msamaha wa dhambi ni wokovu. Ondoleo la dhambi ni wokovu. Kufutiwa dhambi ni wokovu. Kuhesabiwa haki ni wokovu. Kwa nikisema nimeokoka nasema namaanisha nini? Nimefutiwa dhambi zangu. Nimehesabiwa haki. Nimetakaswa. Nimeoshwa. Eh? Mimi ni mtakatifu. Hamna watakatifu duniani. Nasikia mtu anasema hivi. Hamna mtakatifu duniani. Alafu anaimba Zaburi. Kwenye Zaburi hiyo hiyo anasema watakatifu waliopo duniani ndio naopendezwa nao, ndio walio bora. Alafu hamna mtakatifu duniani. Yaani Paulo anaandika nyaraka zake kwa watakatifu walioko Korinto. Umeona eh? Kwa kuna uhusiano wa msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi, kufutiwa dhambi na wokovu. Kwa Petro kama alihubiri wokovu, ina maana alihubiri msamaha wa dhambi au alihubiri ondoleo la dhambi. Kwa hajajipinga eh? Sababu tukija kwenye Mathayo, ukimhubiri Yesu maana yake unahubiri nini? Ondoleo la dhambi. Kwa mtu ambaye hajaokoka, ukienda kumwambia acha dhambi, acha dhambi, ni injili. Kwa sababu ugonjwa wake ni dhambi. Na Yesu amekuja kwa sababu hana uwezo wa kuacha.
Kwa msaada wake ni nini? Huyo Yesu. Ndio maana kwenye injili ya Yesu makahaba wengi walienda kwake. Kwa nini? Dawa iko kwa Yesu. Kwa ukikutana na mgonjwa, unamhubiria ugonjwa, aache ugonjwa au unampa dawa? Sema wewe, malaria. Unajua wakati mwingine madaktari wengine ni bangi kweli. Unaenda kwa daktari unaumwa, ukitoka unaumwa zaidi. Unajua ile pressure imenock, iko kwenye high pitch. Yaani kidogo tu ufike kwenye stroke. Alafu ni aina fulani ya pressure ambayo huwa watu hawasurvive. Na truly speaking, many doctors do that. Unaenda unaumwa, ukiingia kiti hakitoshi. Point, sijui ndio wanafanyaga knowledge display pale. Point to point, wana explain how dangerous is a sickness. Okay, ngoja nikwambie. Na kama ule ugonjwa una dawa, why don't you explain the power of the dawa? Ukichukua hii meza tu kwa uaminifu, itakata kabisa hiyo hali. Utarudi tena kwenye kazi zako za kawaida. Utaendelea kutunza watoto wako. What a wonderful doctor. Si ndio maana yake? Hapa mtu anasema, nyinyi, mtu anakuwa na kiu ya kuchukua dawa. Yaani doctor kama unamchelewesha, maana umemwambia this medicine works. Si ndio eh? Similarly, tunapohubiri injili, tunaenda kuambia watu dawa ya makosa, dawa ya dhambi, dawa ni Yesu. Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu. Come on, yeye anaweza sio tu kukuondolea dhambi zako, kukuwezesha kuishi juu ya hiyo dhambi. That's what we preach. Hallelujah. Hiyo ndio injili. Unaenda kuhubiri nini? Job description ya Yesu. Usihubiri mataputapu. Jamani, kwa sababu ya huyo, kwa jina lake huyo unapata ondoleo la dhambi. Na mimi jambazi, mimi nasema na hizo dhambi zako zinapokuwa nyekundu, anakuambia nakwambia makahaba alikuwa anamuelewa Yesu, kwa sababu kwenye mazingira ya Kiyahudi ukiwa kahaba condemnation ziko hivi. Hukumu ni hivi. Na Wayahudi wanajua kuhukumu. Yaani nyumba yako ijulikana huyu aliwahi kukutwa anajiuza. Wakipita, actually Wakristo wengi bado wanapita leo. Wanachora semicircle. Nyumba ya kahaba ile pale. Hata haangalii. Asije akavutwa. Maana wenyewe ni dhaifu. Usifikiri wao wamepona. Ufarisayo tu. Oh, hata leo Wakristo wako hivyo. Wakigundua huyu dada ni kahaba, anajiuza, wanamtenga kimya kimya. Hamsogelei. Mkristo asiye na dawa lazima amkwepe kahaba. Lakini mwenye dawa lazima amtafute kwenye 18 zake. Kwa nini? You are carrying dawa. Wewe una dawa. Haleluya. Wewe kwambia Yesu anaweza kukusamehe dhambi zako zote. Anashuka. Mimi kwanza naona upendo wa ajabu. Huyo Yesu mbona ni noma? Mimi. Mimi. Anambia yes. Alikufa kwa sababu ya dhambi za watu wote. Do you think ukimwambia kahaba dhambi zake zote zimechukuliwa msalabani akaamini, ataendelea na ukahaba? Hawezi akaendelea na ukahaba. Atatafuta namna ya kumfurahisha huyu Mungu aliyemsamehe pasipo vigezo na masharti. Kwani wewe ndugu zangu, ukiambiwa mke wako anakupenda sana, uko unasikia tu yani tumegundua yani mama ani yani Neema anampenda apostle. Kwa apostle alikuwa anasema hivi, nataka kuongeza mwanamke. Baada ya kugundua ananipenda, nataka kuongeza mwanamke mwingine.
Inafanya kazi? Inafanya kazi? Haiwezi kufanya kazi namna hiyo. Doesn't work like. Yaani au kwa mfano yeye labda mimi naenda saluni na akaenda saluni, wala hatujui tunaenda saluni moja. Kumbe hii saluni imejigawanya huku wa kike huku ya kiume. Alafu nikasikia huku chumba cha pili wanaongea wanawake, sio wanapiga story pale, wanasema unajua, hey, wanaume wengine bwana, sisi hata tuwapendi wanaume. Sasa hey, nyamazeni jamani. Niko upande wa pili nasikia jamani, yule ninampenda. Nikitoka hapo saluni, unajua watu wengi kusikia unapendwa kwa mtu mwingine ina nguvu kuliko kama akwambia sasa, ukasikia nje anasema this is powerful. Unajua kusemewa, kupendwa wakati haupo ni hatari. Unaweza kufikiri kwa sababu yuko karibu na mimi, lakini anampenda. Au asikie mimi naongea huku nasema yani yule mwanamke ninavyompenda, yani hata akikosea namna gani siwezi kumwacha. Akasikia upande wa pili. Akitoka hapa anafungulia bomba. Akitoka hapo siku hiyo atapika mapishi hajawahi kupika. Yaani atapika kumbi kumbi hata kama hajui. Kwa nini? You always want to show love pale ambapo kuna unconditional love. Hallelujah. Msamaha wa Mungu ni ufunguo wa upendo. Kwa hiyo nikuonyeshe kitu. Kwa hiyo nikuonyeshe kitu. Hallelujah. Nitakupa scenario mbili zitakusaidia hapa. Yesu, kwa nini watu walikuwa wanamsogelea sana? Kwa sababu alikuwa na dawa. Sema alikuwa na dawa. Alikuwa na dawa ya kile kinachowasumbua. Na msamaha wa Mungu ndio unaofunua upendo wa Mungu kwetu na kuwapenda watu wengine. Hallelujah. Hallelujah. Nataka nikufungulie. Tufungue Luka 7. Nikuonyeshe tu demonstration moja matata. Nitakupa demonstration mbili Yesu alifanya juu ya nguvu ya msamaha inavyozaa upendo wa Mungu ndani ya mtu. Nguvu ya msamaha inavyozaa upendo wa Mungu ndani ya mtu. Angalia hapa kwenye Luka 7. Tuanze 36, tusoma mpaka 50. 36 mpaka 50. This story siku ya kwanza nasoma nikasema wow. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Natazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi. Angalia, huyu mwanamke alikuwa na identity. Mwanamke mji ule aliyekuwa mwenye dhambi. Hii dhambi lazima itakuwa inajulikana. Ndio maana watu wengi wanaassume huyu mama alikuwa kahaba. Wanaassume, lakini hakuna sehemu inasema huyu mwanamke alikuwa kahaba. So kwa watu wengi dhambi inayoonekana sio wizi. Angekuwa mwizi singeandikwa hivi. Sababu watu wengi kwa Wayahudi wizi sio mbaya kama ukahaba. Ehe. Nasema mwanamke mmoja yule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marihamu. Kwa akaenda akachagua perfume na mafuta kwa ajili ya Yesu. Mwanamke mwenye, unajua Mungu anachukia dhambi lakini hawachukii wenye dhambi. Unaelewa hicho kitu? Ndio maana akadili na dhambi kwa sababu hawachukii watu. Huyu mwanamke Mafarisayo anamkwepa lakini Yesu anamkaribia. Akasimama karibu ya miguu na miguu yake akilia. 38. Akaanza kumdondoshea miguu machozi na kuipangusa kwa nywele zake za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka marhamu. Haki ya nani? Nyumba ya Farisayo. Apostle Shemeji amekaa.
Kuna mwanamke anajulikana mjini mwenye dhambi, akuja anamfuta miguu. Mtumishi amerudi nyuma. Kesho kwenye gazeti, apostle aungana na makahaba. Mstari wa 39. Mstari wa 39. 1 2 3 twende. Alipoona vile,
Namna gani? Ya kwamba ni mwenye dhambi.
Angalia Farisayo alivyoanza. Actually kasumba ya Kifarisayo iko mpaka leo. Ili mtu aonekane nabii ni mpaka uwe na uwezo wa kuona dhambi. Angalia, wanamleta Yesu kipimo cha nabii mwenye uwezo wa kuona dhambi. Angekuwa nabii, angejua huyu mwanamke ni nani, ni wa namna gani, na kwamba ni mwenye dhambi. Ilihitaji nabii kujua kwamba yule mwanamke ni mwenye dhambi. Sasa mji wote unajua na Farisayo anajua. Unafikiri Yesu alikuwa hajui? Kwa sababu Yesu sio nabii mfunua dhambi, Yesu ni nabii mwenye dawa ya dhambi. Kwa hiyo Yesu haogopi dhambi, tuache kumsingizia. Ndio maana Baba, nashindwa hata kuja mbele zako kwa sababu ya dhambi zangu. Nashindwa hata kuja mbele zako. Unashindwa. Amekwambia ukienda na dhambi anazimia. Daktari gani ambaye anasema naogopa sana wagonjwa wakija? Kwa hiyo alipowaza hapa, amewaza hakuongea. Yesu akajibu mawazo yake kuonyesha ya kwamba sio kwamba nimeshindwa kutambua kwamba yule mwanamke ni mwenye dhambi. Ndio maana wewe umewaza juu ya huyu mwanamke, alafu mimi najibu nilichokiwaza. So I am really a prophet, but not that kind of prophet. Naonyesha I know what I'm doing. Angalia mstari wa 40. Yesu, wenye sauti waongee, kama una sauti nyamaza. 1 2 3. Yesu.
Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno natakalo kukuambia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akasema, Mwalimu, nena.
Ehe. Ehe. Hajasema nabii nena. Kidogo mwalimu tunamkubali, ila nabii ameshindwa kuona mwanamke mwenye dhambi. Mwalimu nena. Ehe.
Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili.
Ehe. Ngoja nikwambie. Kwa Yesu hapa anatumia parable. Unajua parable anatumia kufundishia watu ambao akili zao ziko down. Hazielewi haraka. Unatumia vitu wanavyovijua kuwafundisha wasiojua. Haleluya. Angalia huo mfano, ehe. 1 2 3 twende. Moja.
Mmoja akamwia dinari 500 na wa pili 50.
Ehe. Ehe.
Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili.
Ehe. Ngoja nikwambie. Mtu mmoja alikuwa anadaiwa 10 times mwingine. Kwenye kusamehe akasamehe wote wawili. Kumbuka mwanamke mwenye dhambi yuko hapa na hajaomba msamaha. Au mmeona nyinyi Yesu nisamehe? Haipo. Kwa msamaha iko kwenye meza ya Mungu wakati wote, wala haiombwi. Nitakuonyesha kwenye baadhi ya sehemu nyingine hapa kwamba Yesu anasamehege bure bila kuombwa. Kuomba msamaha ni kiherehere. Omba ndugu yako ukimkosea, sio Yesu. Yesu ukienda unapokea msamaha. Wewe nitakuonyesha kwenye huduma yake. Tupate angalau evidence kadhaa namna alivyowasamehe watu bila kuomba msamaha. Sababu inaonekana, unajua ni kiburi kumwomba Yesu msamaha. Begging, nisamehe, nisikie sasa. Ni matusi. Ni sawa na David akaja anamwambia, Baba, naomba wewe babangu, naomba wewe babangu. Tena ni kiburi. Unaona mimi seseta au? Ehe. Mstari wa ngapi? 43. Ehe. Ngoja 42. Nao.
Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili.
Ehe. Ehe.
Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi?
Ehe. Eti jamani. Nyewe wenyewe tumeshapata majibu. Okay, tuendelee. Ehe.
Samehewa nyingi. Nikamwambia, umeamua haki.
Kwa Mungu akitaka apendwe anafanyeje? Anasamehe sana. Okay. Nimesamehewa dhambi zangu zote. Kwa hiyo nampenda Mungu sana. Mtu mmoja alikasirika niliposema nimesamehewa dhambi zangu zote zilizopita, zilizopo na zijazo. Na zijazo mtumishi. Nikamwambia samahani, kwani dhambi zako za jana si juzi zilikuwa zijazo? Lakini amekusamehe jana, ya jana. Sasa ndio amenisamehe jana. Okay. Kabla ya jana, juzi, dhambi yako ilikuwa ya lini? Ya kesho. Okay. Yesu alikufa lini? Miaka zaidi ya 2000 iliyo. Dhambi zako zilikuwa hazijaja bado. Si ndio? Lakini dhambi zako zilikuwa baadaye, future. Ilishindwa kukusamehe kwa sababu ilikuwa future. Okay. Okay. Kesho ukikosea hawezi kusamehe. Sasa kwa nini kikiri unakataa? Au unataka kufikiri kesho utakosea? Wangapi kesho hawatakosea? Okay. Kama okay. Wangapi kesho wana hakika wakikosea watasamehewa? Sawa, nimetumia tu hiyo lugha kwanza. Kwamba hata kesho watasamehewa. Kwa msamaha wa Mungu uko settled katika Kristo. Kama alikufa atuondolee dhambi, atusamehe, ina maana ameshakufa. Kwa msamaha unapatikana au unatafutwa? Mbona ile tenzi inaimba tu vizuri, kama mwana-kondoo hakuondoa dhambi, kwa nini imemwagika damu? Kama deni zetu zote hakulipa, kwa nini sasa alikufa? Angalia anaposema yule aliyesamehewa nyingi akamwambia umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke. 44 tusome wote. Ehe. Ehe. Ehe.
Umeona mwanamke huyu?
Ehe.
Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amedondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake.
Ehe. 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 Ehe.
Wewe hukuibusu
Ehe. Tulia kwanza. Unajua kwa nini mwanamke alienda kumbusu Yesu miguu? Unajua kwa nini alienda kumfuta nywele zake? Unajua alisikia Yesu yuko mjini. Kwa Yesu huyu mwanamke alikuwa anamfahamu Yesu. Si ndio? Aliposikia yuko mjini akamwahi. Unafikiri alisikia nini kwa habari za Yesu? Atakuwa alisikia habari za mtu anayesamehe dhambi bure. Na ndio maana akasema amekuja mjini, wewe ni mwai. Lakini angeenda, asingeweza kwenda kwa kuhani mkuu. Kuhani singuse. Lakini kuna kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedek. Kuhani wa milele anaitwa Yesu Kristo. Huyo kwake kuna msamaha. Akaenda majestically. Akasema mstari wa 47. Kwa hichi kitendo alichokuwa anakifanya mwanamke kilikuwa ni kitendo cha imani. Anaamini katika msamaha wa dhambi wa bure. Ndio maana mstari unaofuata unasemaje? 44, 47. Ehe. Ehe.
wazo nyingi, kwa kuwa amependa sana.
Ehe. Ehe.
Lakini asamehe kidogo, huyo hupenda kidogo.
Ehe. Kwa ili upendwe sana unatakiwa usamehewe kidogo. Unatakiwa usamehewe sana ili uweze kupenda sana. Hence proved. Sasa ngoja nikuulize, Mungu ametusamehe kidogo au sana? What do we do kama malipo? We love God sana.
Haleluya. Haleluya. Kwa msamaha wa Mungu ndio unaozaa upendo. Alafu ndio unaozaa ability ya kutokuendelea kutenda dhambi. Kwa Mungu anakusamehe. Unajua, nikwambie, upendo wa Mungu ni kama unaingia kwenye ndoa. Unapewa cheti cha ndoa kabla hujaanza ndoa. Kwa Mungu anakupa msamaha wote kabla hujaanza kutenda jambo lolote jema. Ndio maana ukimhubiria mtu unampa offer ya free forgiveness of sins. Because kabla hajaacha kutenda dhambi au hajaanza kutenda jambo lolote jema. Huyu mwanamke hakuonekana kwamba ameacha dhambi. Amepewa msamaha wa dhambi, wakati hatujui kama akitoka pale ataenda kwa mwanaume mwingine kama alikuwa kahaba. Why? Lakini Yesu anajua the ability not to sin more is forgiveness of sin. Hello? Kwa msamaha wa dhambi, kwa Mungu hamhukumu mwenye dhambi ili aache dhambi. Anampa msamaha wa bure wa dhambi ili aenende katika upendo. Hivyo ndio Mungu anavyofanya. Wanadamu, ili mtu abadilike unampa adhabu. Ndio kanuni za kibinadamu. Ukikosa, kesi inafunguliwa ndani kwanza, akajifunza adabu. Kwa Mungu hapana, nje. You are free. Ndivyo Mungu anavyofanya. Tusimuimpose Mungu mambo ya kibinadamu. Let's see him as God. Kwa sababu Mungu sio mwanadamu, si unaelewa? Haleluya. Angalia. Mstari wa 48. 1 2 3 twende.
Umesamehewa dhambi zako.
Umeona? Angalia mstari wa 49.
Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza, ni nani huyu hata asamehe dhambi?
Ni Mungu. Simeshajibu 50 nasemaje?
Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani.
Kwa mwanamke amekuja akiwa hana amani, ameondoka na amani. Mwanamke amekuja wakati hajaokoka, ameenda wokovu. Umeona Yesu amehubiri hapa wokovu au amehubiri msamaha wa dhambi? Ambao ndio enenda imani. Kwa hiyo mwanamke alikuwa na imani ya kufanya nini? Ya kupokea. Kwa sababu hatuoni chochote alichoongea. Kaongea chochote, umeona alichosema Yesu. Ameenda tu akapokea. Salvation is receiving God's forgiveness. Wokovu ni kupokea msamaha wa Mungu. Kwa nikisema nimeokoka, nasemaje? Nimepokea msamaha wa Mungu. Mathayo 1:21, mnakumbuka eh? Naye mtamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yohana 8. Leo tuangalie kimeo kingine hapa. Tusome wote Yohana 8 kuanzia mstari wa kwanza. Tusome wote. 1 2 3 twende. Usipofungua mdomo utalala. 1 2 3 twende.
Walikwenda.
Mmeshafika? Mmeshafika? Nani bado hajafika? Ah, fika fika haraka, fika haraka. Fika haraka. Haleluya. Yohana 8, sio waraka wa Yohana. Ni Injili ya Yohana 8. Nataka uone hizi demo kadhaa ambazo Yesu ameweka namna anavyotoa msamaha wa dhambi. Hakuna hata sehemu moja Yesu aliombwa, hata moja. Tunakubali Yesu ni Mungu. Kwa kama Yesu alitoa msamaha kabla hajaombwa, kwa nini sisi tunamuomba? Kwa sababu hatuamini kwamba anatoa bila kuombwa. Tunafanya kwamba yuko crook. Ni mkati. Kama zaidi ya dagaa. Mpaka umbembeleze. Mbembeleze mume wako, sio Yesu. 1 2 3 twende.
Akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Namba 2.
Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni. Na watu wote wakamwendea.
Naye akaketi, akawa akiwafundisha.
Ehe. Ehe.
Waandishi na Mafarisayo, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi,
Sema waandishi na Mafarisayo. Ehe. Bila mwanaume lakini. Ehe.
wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Ehe. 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 Ehe.
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
Ehe. Ehe.
Nawe wasemaje?
Ehe.
Nao wakasema neno hili wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Ehe. Ehe.
Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Ehe. Ehe.
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kwa kumtupia jiwe
Ehe. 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 Umeona? Unajua ni wahuni. Mtu yuko kwenye hekalu anahubiri, mnamletea mtu, mnambuta mama wa watu. Huyo hapo mnamweka karibu na Yesu. Musa alituambia hawa piga jiwe. Wewe unasemaje? Wakataka kumpima Yesu kama atapingana na Musa. Kama kawaida Yesu hakupingana na Musa, aliichukua sheria ya Musa akaichukua sheria mkononi. Kwa sababu sheria hiyo hiyo ya Musa inawahukumu wanaotenda dhambi za siri pia. Kwa ile sheria ya Musa itakiwa kuonyesha watu kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu. Hata kumpiga mtu mawe, wewe unatakiwa kuwa msafi kwanza. Kwa Wayahudi wote wanatakiwa wafike sehemu waseme, jamani, ili niweze kumpiga mtu jiwe inabidi mimi mwenyewe niwe safi, which is impossible. Sababu sheria inafunua nini? Dhambi. Kwa Yesu akainyanyua hiyo hiyo sheria ya Musa, asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kutupa jiwe. Kumbe jambazi kamleta mwizi, lakini mwizi ameshikwa, jambazi hajashikwa. Hivi unafikiri watu wanaosemaga wanajifanya wanachukia dhambi, wanahubiri tu dhambi, dhambi itakupeleka jehanamu, alafu maliza asubuhi, Bwana Yesu, natubu dhambi zangu nazojua. Okay, jana ulipokuwa unaambia wenzako wataenda jehanamu kwa sababu ya dhambi zako, wewe unatubu ili nini? Wewe usinyamaze, si hauna dhambi? Nakwambia dhambi yako itakupeleka jehanamu. Sawa. Na wewe umeacha. Mpendwa, acha dhambi. Ukianza ibada, Baba najitakasa. Inawezekana nimetenda dhambi kwa siri. Unajua ninayojua na nisiyojua. Kama wewe unajua huwezi kukosa mbingu, kwa sababu kwa nini unajitakasa? Tena unajitakasa asubuhi, mchana, jioni, dozi. Maana wewe mwenyewe mgonjwa unawapiga wagonjwa wengine. Wewe unatakiwa kuokoka kama wao wanavyotakiwa kufanya nini? Kuokoka. Angalia. Angalia anachosema Yesu. Kwa aliye asiye na dhambi na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Okay, watamtupia jiwe. Angalia kinachotokea. Tusome wote. Mstari wa 8, akainama. Ehe.
chake katika nchi.
Mstari wa 9.
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao,
Ehe. Wakashtakiwa na dhamiri zao. Maana yake na wao walijipiga screen. Wakaona na sisi impurity, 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 impurity. Kumbe na sisi tuna vimeo. Shida walikuwa wameona kibanzi, walikuwa wameona kibanzi. Lakini wao walikuwa na nini? Na maboriti. Wakagundua, kwa kweli mimi ni kwamba sijashikwa. Na huyu Yesu kwa kuona hata kashansoma. Akagundua nyie wote mna ugonjwa kama huyo nini? Mwanamke mliyemleta. Usipite kwenye rada ya Yesu. Haleluya. Ehe.
wakatoka mmoja mmoja,
Mstari wa ngapi? 9. Ehe, wakatoka.
mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Ehe. Ehe. Wazee wakatangulia wakasema, ndugu zangu, vijana walikuwa bado wanakomaa kidogo. Lakini wazee wakasema, Masuala ya kuja kuaibishana. Mimi na uzee huu nakula pension. Kuja kuonyeshwa kwamba nilitembea na shangazi yake na mjomba wake na binamu yake na nini. Jiwe naenda kuvuta sigara kidogo pale. Akala kona. Wazee wakaanza kuisha, vijana wakasema na sisi je? Si wenyewe tunajijua? Tulikuwa na ushabiki tu hapa. Angalia anachosema,
Akabaki Yesu peke yake. Na yule mwanamke amesimama katikati.
Okay. Kwa hiyo tutegemea Yesu naye afanyeje? Arushe jiwe. Sababu Yesu clean. Yesu arushe sasa jiwe. Kumbuka mwana wa Adamu hakuja kuhukumu. Amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mstari wa ngapi? 10.
Yesu akajiinua
Kwa hakuinua jiwe, alijiinua yeye mwenyewe. Haleluya.
Muone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako?
Kumbuka sheria ya Musa ni mashtaka, eh? Nakumbuka sheria ya Musa ni mashtaka. Musa ndiye atakaye washtaki.
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Je, Unajua kwa nini? Sio kwa sababu hakuwa na hatia. Kwa sababu wenye hatia wanataka kumhukumu mwenye hatia. Kwa wakashindwa kuhukumu kwa sababu hata wenyewe wana nini?
Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Mbona alichokifanya? Amempa the gift of free forgiveness. Si ndio? Alafu akamwambia hiyo ndio dozi yako ya kusaidia usitende dhambi tena. Wewe unafikiri yule mwanamke akienda anasema nimekosokosa na yale mawe, sasa namtafuta na mwanaume mwingine. Ameokolewa. Haleluya. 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 Kwa umeona msamaha unaofanya kazi. Fungua Mathayo 9:2. Tuangalie Yesu anaofanya. Mathayo 9:2. Umefika? Mathayo 9:2, soma.
Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza. Amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Okay. Ameomba msamaha. Au mimi ndo sioni? Alipojipe moyo mkuu, mwanangu umesamehewa dhambi zako. Mwanangu afanya nini? Marko 2:5. Marko 2:5. Marko 2:5 umefika? Tusome 1 2 3.
Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Umeona tena eh? Mwanangu umesamehewa? Okay. Luka 5:20. Tuangalia mtu mwingine huyu. Huyu mwenye kupooza.
5:20 Luka 5:20. 1 2 3 twende. Ehe. Ehe.
Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako.
Ehe. Alimwambia yule mwanamke umesamehewa dhambi zako. Na huyu mwenye kupooza pia amemwambia nini? Umesamehewa. Umesamehewa. Kati ya hawa kuna mtu aliomba msamaha? Yule mwanamke alipoambiwa sikuhukumu, maana yake nimekusamehe. Ndio maana yake. Kokote Yesu alisamehe watu kabla hawajaomba msamaha. Kwa walitakiwa tufanye nini? Kupokea msamaha. Simple. It's not complicated. It is simple as that. Ndio maana kwa Mungu kuna msamaha wa milele. Hallelujah. Kwa Mungu kuna nini? Msamaha wa milele. It's straightforward. There is eternal forgiveness with God. Yesu alipokuwa msalabani alisemaje? Baba wasamehe. Okay. Wale waliokuwa wamempiga wameshaomba msamaha. Wakati wanampiga walikuwa wanasema Yesu tusamehe tunakupiga. Aliwasamehe kabla ya kufanya nini? Ya kuomba msamaha. Kutufundisha ya kwamba kusamehe ni tabia ya Mungu, ni default mode ya Mungu. Huwezi kuminspire Mungu kusamehe. Ni sana kusema kuna mtu jamani anagawa vyakula bure. Ukienda unamuomba, anasema nenda tu na nini? Na sahani yako. Kwa ukienda ukutana anagawa, unamwambia naomba. Mimi si mgawaji. Warumi 4. Lakini msamaha huu inabidi upokelewe. Warumi 4 mstari wa 6. Tusome wote Warumi 4 mstari wa 6. Umefika? Twende taratibu kabisa tu close hii. Warumi 4 mstari wa 6. 1 2 3 twende.
Kama vile Daudi aunenavyo uheri wake, mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo.
Ehe. Haki, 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 haki. Hiyo Kiswahili inaeleweka. Haki pasipo matendo maana yake nini? Ni haki unayopewa bure. Ni kitu ambacho hujafanyia kazi. Righteousness without works. Anasemaje? Heri.
Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao.
Ehe. Ehe.
Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Umeona hapo sema? Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Sasa unaweza kuelewa ule wimbo unaosema kama unge hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejaa rehema na neema, hauhesabu kabisa makosa ya. Ni kwamba amesema hauwezi kukosea, amesema hauhesabu. Ina maana yake kwenye supply ya msamaha wa Mungu ni constant. Ukiamka asubuhi it is fresh like yesterday. Ndio maana rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Kwa ukiamka it's like fresh manna, kama kwa Wayahudi. Ukiamka mana huli ya jana unakuta fresh kama ya jana. Hakuna ya kuweka kabatini, wewe kwenye friji, ukiweka kwenye friji inaharibika. Kwa ukiamka asubuhi rehema za Mungu ni fresh. Haijachaka useme Mungu ulivyonisamehe jana inaweza usinisamehe leo kama jana. It's fresh. Ni kama mana. Hallelujah.
Haleluya. Hapa huu ndo mstari niliosoma, mchungaji mmoja akaniuliza, hivi mtu ana bahati huyu. Ana bahati sana. Okay, yule mwenye bahati yuko hapa. Yule mwenye uheri huo yuko hapa. Tumesema msamaha wa dhambi ni baraka, si ndio? Ndio maana Kiingereza nasemaje? Blessed. Hiyo heri ni blessed. Blessed ni amebarikiwa. Kwa amebarikiwa mtu yule aliyesamehewa makosa yao. Mtu aliyesitiriwa dhambi yake. Amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Okay, ngoja niulize. Kwa ukienda mbele za Mungu na kuanza kumtajia baba na ile, baba na ile, baba na ile, unajua, Mungu mkumbushe Mungu, mkumbushe Mungu, mkumbushe Mungu. Kwamba unafikiri Mungu ana brain damage. Kama amesahau. Mungu ana brain damage. Anajua hata atakayofanya kesho. Au hajui? Eti Mungu hajui utakachofanya kesho? Anajua. Na in fact atakuonya usifanye. Na sisi unaweza ukafanya na bado akakusamehe. Sababu wewe ni mtoto wake. Haleluya. Cha muhimu hapa ni kukua kutoka kwenye mwenendo usiofaa. Haukui kwenye mwenendo usiofaa ili usamehewe. Unakuwa kwa sababu umesamehewa. Haleluya. Ni kwa sababu ni mwenendo wako wa kila siku. Mwenendo wa kumfurahisha baba yako aliyekupenda bure. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ndo demonstration ya namna Yesu alivyoonyesha namna ya kusamehe yeye mwenyewe, namna alivyokuwa anasamehe wenye dhambi. Shida ya Mafarisayo ni kwa sababu walikuwa wanajihesabia haki. Kwa hiyo hawakuona taji la kuwa na tabibu. Waliona wamekamilika. Yet hawakukamilika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ondoleo la dhambi ni sawa sawa na kufutiwa dhambi. Ni sawa sawa na kuokolewa. Ni sawa sawa na kubarikiwa. Au ni sawa sawa na kuepushwa maovu. Ni sawa sawa na kuepushwa maovu. Twende kwenye Matendo 13. Tuangalie kidogo kwa juu ya kuhesabiwa haki. Japo tumesoma kidogo pale. Matendo ya Mitume 13. Petro amemaliza mahubiri. Tushike mahubiri kidogo ya Paulo. Paulo, Matendo ya Mitume 13. Kuanzia mstari wa 26. Tuko tayari kusoma mahubiri ya Petro, ya Paulo. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 26. Anaongea na Wayahudi na anahubiria Injili. Uko tayari twende? 1 2 3 twende tusome wote.
Ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahim na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa.
Ehe. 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 Sema neno la wokovu.
Neno la wokovu.
Kwa huku mbele tutasoma habari za wokovu, si ndio eh? Si ndio? Kwa tukiangalia anavyohubiri na sisi tuhubiri kama alivyohubiri Paulo, si ndio? Aha.
Kwa maana wakaao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato,
Ehe. Ehe. Na wakuu wao. Ehe. Ehe. Kwa hawakujua anachokifanya, si ndio eh? Ehe.
wameyatimiza kwa kumhukumu.
Kwa Yesu kuhukumiwa kwa kifo chake walitimiza unabii. Tushasoma jana, si ndio eh? Good. Ehe.
Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha,
In fact, Yesu mbele ya Wayahudi inaonekana alikufa bure. Hakuona sababu ya kumfisha. Lakini sisi tunajua kuna sababu ya kufa kwake. Dhambi zetu. Haleluya. Dhambi zetu. Ehe.
wakamwomba Pilato auawe.
Ehe.
Hata walipokwisha kumaliza yote yaliyoandikiwa,
Aliandikiwa. Ehe.
wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kaburini.
Ehe. Ehe.
Lakini Mungu akamfufua katika wafu.
Hiyo ni Injili, mnakumbuka eh? Ehe.
Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu.
Ehe. Ehe.
Na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa,
Kwa hiyo Paulo anahubiri kutokea Agano la Kale. Ahadi waliopewa nani? Wakina nani? Mababa wa Kiyahudi, si ndio eh? Sawa. Ehe.
Ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo
Kwa ahadi imetimizwa.
kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili.
Muona anaponukuu Zaburi ya pili. Kwa Zaburi ya pili ni ufufuo wa Yesu, sio maadui zako. Lazima uanze kujua namna ya kutumia Zaburi, eh? Maana Zaburi ni kimeo fulani hivi amazing. Mtu akisoma tu Zaburi anaona maadui zake, anaona mambo mengi.
Wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Unaona hiyo lugha? Wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Nani alikuwa anasema haya maneno? Daudi katika Zaburi ya ngapi? Ya pili, mstari wa ngapi? Wa 7. Wewe ndiyo mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Ukajua Daudi alikuwa anamzungumzia Suleimani. Hapana. Daudi alitumia lugha ya uzazi kufundisha ufufuo. Wewe ndio mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa Mungu anazaaje? Kwa tumbo la Mariamu. Ndio watu wanabishana kule, Mungu hawezi kuzaliwa. Hakuna sehemu yoyote ambayo Biblia inatambua kuzaliwa kwa njia ya Mariamu kama ndo Mungu alimzaa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu ni kwenye ufufuo wa wafu. Kwa sababu hapo ndo kiumbe kipya kinachopatikana. Hapo ndio uumbaji mpya unaopatikana. Hata sisi tumezaliwa kwa sababu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa Mungu amekuzaaje? Kutoka mautini kuja uzimani. Ulikuwa umekufa, sasa unaishi. Namna Mungu alivyokuzaa. Kwa ulikuwa umekufa kwa sababu uhai wa Mungu hakuwa ndani yako. Lakini sasa Mungu amekupa uhai wake kwa sababu ya ufufuo wa Yesu Kristo, unaitwa nimezaliwa upya. Haleluya.
Tena ya kuwa alimfufua katika wafu.
Kwa hiyo ndio kutimia kwa nini? Kwa Zaburi ya pili mstari wa kwa Zaburi ya pili, mimi leo nimekuzaa, ilikuwa ni unabii. Leo yake ilikuwa ni nini? Siku ya ufufuo. Sawa?
Asipate kurudia uharibifu. Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini.
Hiyo ni amenukuu Isaya ngapi hiyo?
Isaya 55 mstari wa 3.
Isaya 55 mstari. Kwa nimewapa mambo matakatifu ya Daudi aliyoamini, ilikuwa ni ufufuo wa Yesu Kristo pia. Wasema Daudi ana mambo matakatifu yaliyoamini. No, Daudi aliona, actually ukiona Kiingereza inasema the sure mercies of David. Ilikuwa ni ufufuo wa Yesu. Kwa Daudi kwenye drama zake zote alikuwa anacheza habari za nini? Ufufuo wa Yesu Kristo.
Kwa hiyo anena na pengine, hutamwacha mtakatifu wako kuona uharibifu.
Nakumbuka ilikuwa ni Zaburi ya ngapi? Zaburi ya 16. Nakumbuka eh? Kwa Daudi alisema hutamwacha mtakatifu wako aone uharibifu. Alikuwa anazungumza habari za nini? Ufufuo wa nani?
Kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu.
Ngoja kwanza tuposti hapo. Hivi unajua watu wengi wanapenda kutumia huu mstari kufundishia maono. Unajua Daudi akisha kutimiza kusudi la Bwana akalala baba zake. Lakini shule nzima iko juu. Hili halikuwa fundisho. Fundisho ilikuwa ni ufufuo. Hii ilikuwa ni reference kwamba kweli Daudi amekufa akalala na baba zake. Kwa mwandishi alikuwa anataka kuonyesha kwamba Daudi amekufa, kwa alichokuwa anasema haikuwa juu yake. Alikuwa anazungumza habari za mtu mwingine. Haleluya. Moja mbili twende. Alilala, Akawekwa,
Akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Akaona uharibifu.
Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu.
Okay. Paulo, nini maana yake mazungumzo haya? Daudi kwenye Zaburi alisema sijui na nini, walimtoa, wakamsulubisha, wakafa, wameyatimiza waliosemwa manabii. Why are you saying that? Advantage ya hayo maelezo haya yote ni nini? Si ndio eh? Sasa 38. 1 2 3. Ba.
Basi na ijulikane kwenu, ndugu zangu, Ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi.
Kwa huyo aliyetabiriwa, akateswa, akafa, akafufuka. Kwa sababu ya hicho alichokifanya, tunatakiwa tuhubiri nini? Umeona? Hapa tunaona Paulo yeye hakutumia neno toba. Si ndio eh? Lakini anasema tunahubiri nini? Kwa tunatakiwa tuhubiri nini? Msamaha wa dhambi.
Na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote yasiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa.
Okay. Kwa msamaha wa dhambi Paulo amezikusanya pamoja kwa yeye, kwa jina hilo. Kwa jina hilo tunahubiri habari za msamaha wa dhambi, si ndio? Kwa jina hilo tunahubiri habari za kuhesabiwa haki. Kwa tunaona ya kwamba msamaha wa dhambi ni sawa sana na kuhesabiwa haki. Kwa hiyo ondoleo la dhambi ni sawa sawa na kufutiwa dhambi, ni sawa sawa na wokovu, ni sawa sawa na kubarikiwa, ni sawa sawa na kuepushwa maovu, ni sawa sawa na msamaha wa dhambi, ni sawa sawa na kuhesabiwa haki. Equation bado ipo eh? Equation bado ipo eh? Umeandika? Okay, terminology nyingine. Wakolosai 1. Wakolosai 1. Nitaelezea kidogo bale msamaha wa dhambi, kuhesabiwa haki. Wakolosai 1 mstari wa 13 na 14. Umeshafika? Wakolosai 1 mstari wa 13 na 14. Wakolosai iko mbele ya Wafilipi. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Huo si wokovu eh? Kwa kuwa kwenye dhambi ni kuwa kwenye nguvu za giza. Eh? Eh? Kwa ukihubiri msamaha wa dhambi unaondoa watu kwenye nguvu za giza. Unajua sehemu ambayo watu wanaongoza kuanguka mapepo kanisani, kanisani, sio mtaani, sio kwenye mkutano wa Injili, kanisani. Nenda kacheki kinachohubiriwa. Kama ni condemnation inahubiriwa kila Jumapili, lazima watu waanguke mapepo. Kwa sababu mapepo yapo, chakula chao kinagawanywa kila siku na mchungaji. Kwani nafikiri mapepo yanakula nini? Condemnation, hukumu. Unapowafunga watu kwa mafundisho yasiyo sahihi, ndio unawajaza mapepo. Usema toka, unaona buu, mwimba kwaya, buu, mapepo. Mwimba nani? Kwaya. Akija anasema usema toka, mwimba kwaya anaanguka. Kisa, oh, ninakwambia utakufa, ninakwambia utakufa. Ya, lazima pepo liingie likamuue. Lakini huwezi kuhubiri. Ngoja nikwambie. Ukija kwenye makusanyiko yetu, kama siku ya kwanza ukaja ukaanguka na mapepo, kuanzia hapo hutaanguka tena na mapepo, ndio mwisho. Ikishapigwa shule, mapepo anasema hapa si petu, hapa tuko safarini, mji wetu umefungwa. Lazima wakimbie. Lakini huwezi kuhubiriwa condemnation kila siku, usitolewe mapepo kila Jumapili. Lazima. Bwana asifiwe. Wangapi walikuwa wanaanguka anguka mapepo ibadani, haipiti mwaka bila kuanguka? Au haipiti wiki tatu. Ah, mmepenya. Mmevuka tu mkaja JFG. Wengine wanaogopa kusema. Mimi nawajua wengine kabisa. Hapo sema tu shit. Wakuja JFG. Sasa sema shit. Wamesimama kama mlima Sayuni. Maana hawana cha una cha kuwatoa. Pepo mchafu amtokapo mtu anaenda anatafuta mahali. Akikosa anakuja kucheki nyumba yake kama imefagiwa. Akikuta iko kama zamani anazama tena. Hapa anachukua nyomi wengine kama ngapi? 7. Hali yake mtu huyo inakuwa mbaya sana. Namna ya kuwaondoa watu kwenye nguvu za giza ni kuhubiri msamaha wa dhambi. Hiyo huo ni ukombozi jamani. Namna ya kuwakomboa watu sio kufanya maombi ya ukombozi, ni kuhubiri msamaha wa dhambi. Ngoja nikuonyeshe sehemu kadhaa. Wakolosai 1:13. 1 13. Umeiona? Ukitaka kuwafungua watu kweli, kama kweli unachukia laana za ukoo, unataka kufanya deliverance, fundisha. Hello? Utafiti wangu kidogo tu zamani, nimegundua watu wanaofanywa deliverance ndio wanaendelea kuanguka kila Jumapili, wale wale. Yule yule dada Rehema na dada Neema. Nimtaje mke wangu asije kama nimewapendelea watu. Ndio wamewekewa mikono, wanawekewa miguu, maana hawaponi. Sababu chakula unachompa hakimpi ukombozi. Nimwambia mmoja, utaki kujifunza kweli, sio tutawekewa mikono, utawekewa mikono, utawekewa miguu. Hizo nywele zako zitafubaa, kila siku utakuwa unafuta vumbi kanisani, utaonekana kichaa mtaani. Kwa nini? You have never been delivered. Deliverance is not prayer. Primary meaning of deliverance ni teaching. Nikufundisha. Ngoja nikuonyeshe. Wakolosai 1:13 na 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Umeona eh? Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye, nani huyo? Yesu, tuna ukombozi. Ukombozi yaani msamaha wa dhambi. Kwa ukombozi, kumhubiria mtu ukombozi ni kumhubiria msamaha wa dhambi. Yaani, unajua maana yaani? Maana yake msamaha wa dhambi. Kwa ukihapohubiri msamaha wa dhambi, unawahamisha watu kutoka kwenye nguvu za giza. Si ndio? Siko wazi. Unawaingiza watu kwenye ufalme wa Mungu. Najua ulikuwa unapata shida namna ya kuwafanya watu waingie kwenye ufalme wa Mungu. Moja, wahubiria habari za msamaha wa bure wa dhambi. Ndio unawatoa kwenye giza, unawaingiza katika ufalme wa Mungu. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Akafanya nini? Akatuhuisha, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tunafanya nini? Tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa ukombozi ni sawa sana msamaha wa dhambi. Kwa nikihubiri msamaha wa dhambi sawa sana nahubiri ukombozi. Kwa nikisema today I'm going to teach about ukombozi, lazima usikie habari za msamaha wa dhambi. Kama nimehubiri ya kwamba babu yako alikuwa anaabudu miungu na wewe utakuwa nayo, vinakufuatilia, lazima ukombolewe. Hubiri mkombozi hapo. Au ukombozi unahubiri nini? Inaitwaje ile? Unahubiri laana za ukoo. Au unahubiri tabia za kurithi. Unaanza dada yako aliolewa akiwa na miaka mingapi? Na shangazi yako? Na babake na dada yake mzaa baba. Dada yake mzaa baba ndio bibi. Na alafu asema I see. Watakiwa ufanyiwe ukombozi. Hilo speculation. Speculation. Babu yako alikufa kwa miaka mingapi? Kijana. Baba yako kijana. Kaka yako wa kwanza kijana. Hey, watakiwa ufanyiwe ukombozi. Shangazi yako alianza biashara ikafilisika. Yeah. Na bibi ndio. Na binamu ndio. Ukombozi. Nionyeshe mtume yeyote kwenye maandiko aliyefanya kitu kama hicho. Ni mitume wa siku hizi tu. Nothing like that in the Bible. Msamaha wa dhambi ndio ukombozi.